Mafunzo kutoka taasisi ya kiufundi na ufundi stadi TVET yameendelea kudhihirika kuwa na mchango mkubwa kwa vijana nchini, hususan wale wanaopata ujuzi wa kazi za mikono kama vile useremala, ushonaji, uashi, umeme, mekanika na mafunzo mengine. Vijana wamehimizwa kujiunga na taasisi za mafunzo ya kiufundi ili kujipatia ujuzi wa kazi wanaoweza kuwawezesha kujiajiri na kujipatia mapato.
Mimi naweza kuwahimiza sana vijana wetu, wanaweza wakafikiria sana na waweze kukubali kujoin TVETs, kwa sababu hizi TVETs zinaweza kukupa skills ambazo utaweza kukusaidia ili upate skills za kukusaidia kupata income kwa maisha yako. Mimi kama kiongozi wa vijana ningeweza kuencourage vijana wote, kama huna certificate ya kuingia college, kama huwezi kuingia university, TVETs is a good choice for you. Hapo unaweza ukapata skills ambazo zitaweza kukusaidia kupata kazi, utaweza kuanzisha biashara zako. Kama ni biashara ya ukulima, utaweza kuanzisha kupitia masomo ambayo utapata kwenye TVETs.
Mwalimu David Odhiambo anayefunza useremala amesema kuwa mafunzo hayo ni ya dhamana kubwa kwa vijana, kwani yanawezesha kujitegemea na hata kufungua biashara zao. Akizungumza wakati wa mahojiano, mwalimu huyo alisema kuwa ujuzi wa kazi za mikono hususan useremala ni muhimu mkubwa hasa katika kipindi hiki ambapo miradi mingi ya ujenzi ikiwemo nyumba za bei nafuu inaendelea kote nchini.
Hii kazi ya carpentry and joinery ni muhimu sana katika maisha, haswa kwa vijana ambao wamemaliza form 4 ama class 8. Inasaidia mtu kujitegemea mwenyewe. Ukijifunza hii kazi, baadaye unaweza kufungua kazi yako, unaweza kufungua workshop yako ili uweze kutengeneza ma customers wakikuja, unakuwa self employed. Ama unaweza kuajiriwa na watu ama makampuni ama building constructions. Haswa wakati huu katika nchi yetu ya Kenya ambapo kuna ujenzi nyingi inaendelea kama affordable houses, unaweza kwenda hapo, unaweza kuajiriwa ufanye hapo fittings za ndani ya interior design, kufix mlango and then you earn a living.
Peter Kitao amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa mafunzo ya kiufundi na ufundi stadi hususan katika sekta ya kilimo. Kitao amesema kuwa TVET haiishi tu kwenye kazi za mikono kama useremala na uashi, bali pia inagusa kilimo cha kisasa ambacho kinaweza kuwa chanzo kikubwa cha ajira na mapato kwa vijana na jamii kwa ujumla.
Umuhimu wa TVETs katika kukuza agriculture, na hii inasaidia hata wale wakulima wadogo ambao wako na small farms pale nyumbani, ya kwamba wanaweza kuweka ng'ombe, wanaweza kupata maziwa, wanaweza kulea ng'ombe vizuri na wanaweza kupata income kwa familia yake. And today tunaweza kuona ya kwamba vijana wa mama, groups za wamama, groups za vijana zinaweza zikasaidika katika TVETs, waweze kufunzwa ukulima wa ng'ombe, ukulima mdogo, na wanaweza kuweza kujikuza wenyewe. Na wale ambao wako nyumbani na wanashangaa vipi sisi kama viongozi tumeweza kuketi na wao, tutaweza kuketi na wao tuweze kuelewana jinsi ambavyo tutaweza kuwasaidia waweze kujoin vitu kama TVETs.
Mwalimu David anayefundisha fani ya useremala katika moja ya taasisi ya mafunzo ya ufundi amesema kuwa licha ya changamoto zinazokumba sekta hiyo, mafunzo hayo bado yana umuhimu mkubwa hasa kwa vijana waliopata ajira kupitia ujuzi huo. Hata hivyo, alisisitiza kuwa useremala umeendelea kuwa tegemeo kwa baadhi ya vijana, huku wengine wakianzisha biashara zao baada ya kupata mafunzo ya kutosha.
Changamoto za hii kazi haswa ya kufungua yako ni wa kununua tools. Hizi vifaa viko na bei kali, hata ukiona randa peke yake ni 8000. Sasa inahitaji a good capital ili uweze kufungua yako we mwenyewe ukuwe na workshop. Ukitengeneza kitu unaweza faida zote ni zako na faida ni nzuri sana. Hata ukitengeneza meza moja unaweza uza mpaka comfortable, unaweza uza mpaka 14,000 na material unaweza tumia around 8,000, so unapata faida ya 6,000 ukitengeneza. Naweza ku advise vijana ambao wako hapo nje wajifunze hii kazi. Ukijifunza hii kazi Kazi yenye unajua wewe mwenyewe ni mzuri sana kwa sababu ukienda mahali popote huwezi kosa mahali hii kazi ama unaweza itwa ili umfanyie mtu ama ujifanyie wewe mwenyewe. Sasa vijana wasikae tu, wakuje wajiunge na wasome ili wapate skills yenye inaweza kuwasaidia katika maisha yao.
Joy, mwanafunzi kutoka taasisi ya kiufundi ya Edmund Rice, amesema kuwa alijiunga na kosi ya ususi kutokana na upendo wake wa kutaka kujifunza kazi hiyo ya mikono. Vilevile ameelezea kuwa mazingira ya kusomea ni la kupendeza na kwamba changamoto ni chache haswa kwa sababu ya juhudi za walimu wao. Kauli ya Joy inaonyesha namna mafunzo ya kiufundi yanavyoendelea kuwapa vijana matumaini mapya na ujuzi wa kujitegemea, huku taasisi kama vile Edmund Rice zikiendelea kuwa nguzo ya mabadiliko kwa vijana. Dhiongo Joy, ambaye ni mwanafunzi wa ushonaji wa nguo, amesema kuwa mafunzo anayopata katika taasisi ya kiufundi yamekuwa na mchango mkubwa katika kumjengea ujuzi wa kujitegemea. Joy amesema kuwa sasa anaweza kukata nguo, kupima wateja na kushona mavazi kikamilifu, jambo ambalo limeongeza matumaini yake ya kujiajiri au kupata ajira rasmi. Ushuhuda wake unadhihirisha nafasi ya TVET katika kuwainua vijana kiuchumi kupitia ujuzi wa vitendo unaoendana na mahitaji ya soko la ajira.
Mi ni mwanafunzi wa hapa Edmund Rice wa cosmetology na beauty hairdressing. Kenye kilinipush kuja kusoma hapa ni nakwanga na hiyo passion ya kusuka, ya makeups na kufanya urembo, kucha, nini nini. Challenges zenye mtu unaweza pitia hapa si mingi juu tuseme kama haujui kusuka, yani haujui utaanzia wapi, kuna mwalimu hapa na mwalimu ana attend kila student. So kama uko na challenge ya kusuka ama kutengenezana nails and all that, kuna mwalimu anaweza kufunza na huwa anakufunza vizuri mpaka unashika.
Imenisaidia sana because right now najua kukata like the cloth, najua kukata the garments from scratch na natengeneza. I know how to sew. Inasaidia because ukitoka hapo you can go outside, unaweza pata employment, unaenda huko nje unaemployiwa, inasaidia mtu pia anaweza weka biashara yake.
Joy amesema kuwa kosi ya TVET huchukua muda mfupi na kumpa msomi nafasi ya kuajiriwa au kujiajiri kwa baada ya kumaliza kosi yake. Ameelezea kuwa tofauti na mfumo wa elimu ya muda mrefu, mafunzo ya TVET yanalenga moja kwa moja ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kauli yake inaangazia mafanikio ya mfumo wa TVET katika kuwaandaa vijana kwa maisha ya kazi na kuwapa mbinu za kujiendeleza kiuchumi.
Hapa kwa vocational at least hapa ni rahisi pia, hatusomi nini miezi nyingi, so ukikuja hapa ina duration of a short period, unaweza soma vitu mingi na zitakusaidia pale nje.
Peter Mugo kutoka taasisi ya kiufundi ya Ngong amesema kwamba RPL imekuwa ya muhimu haswa kwa vijana ambao wanatafuta ujuzi na pia imetambuliwa na serikali.
Imekuwa recognized, especially even by the president, na akasema wale watu ambao wako na skills wapewe cheti ndio wakaweze kuendelea hata kwa masomo, hata kwa kazini mwao, because wengine wako na skill lakini hawezi kusonga mbele kwa sababu hana cheti ya kuonyesha kwamba amehitimu katika hiyo kazi yenye anafanya. Imepata hiyo recognition from the various sector, including TVET, included the Ministry of Education. Sasa saa hii wametambua umuhimu wa hiyo RPL, and that's why saa hii it is one of the most important component ya masomo ya juu katika chuo ama vyuo vya ufundi.
Makala haya kuhusu mafunzo ya kiufundi na ufundi stadi yameandaliwa nami Kevin Keitany.